My colleagues have spoken here, wamesema mambo mengi sana. Kwanza mimi ndugu yangu Caleb nilikuwa nataka ajue sisi hata hatufai kuangalia watu wengine. Tujiangalie tu sisi wenyewe. Kukomboa hii nchi itatuchukua sisi, kwa sababu kuna watu ambao tayari wamechangia demokrasia yetu kufika mahali imefika. Sisi tunawashukuru kwa safari ambaye wamefanya. Actually, unaona mtu kama mimi, mimi ni kijana ya baba throughout. I have been very lucky in my life to be mentored by giants in the political space. Baba, what he has done to mold me into who I am, siwezi muitisha kitu ingine jameni. Unajua wakikufikisha umri fulani wanakuambia sasa pia wewe fanya mambo yako, si ndio? So me, I'm very grateful that we have had opportunity to learn at the feet of giants, kina Orengo hawa, kina Anyang' Nyong'o ambaye alinichukua nikiwa hamnijui, akasema huyu kijana anaweza kukuwa katibu mkuu wa chama. So me, I'm very grateful for that generation that has mentored us, and we love them still. We will find a way of making sure we work together. Now, last year, you raised certain issues with your senator that you wanted me to take to the Senate. Luckily for you, mimi mkinituma naendanga nasema. Na uzuri yenu huwa hamniruki. Mnasema ni sisi tulimwambia aseme, si ndio? That is the sort of relationship we want, that tukiamua tunaenda vita fulani, usigeuke nyuma ukute ati Sifuna ameingia komiti. Hapana. Tukisema ni forward, tunaenda forward, si ndio? Last year nimesikia Gathoni akizungumza mambo ya hardship allowance. Gathoni, kama kuna watu wanahitaji hardship allowance ni hao walimu wa Nairobi. Wacha nikwambie, wewe fikiria hii Nairobi mtu analipwa shilingi 18,000 kwa mwezi. Utatoa nyumba wapi yenye ni chini ya shilingi 20,000 yenye mwalimu anaweza ishi na heshima? We are suffering here because this city, the cost of living is too high. Eh? Kabla ulipe rent, kabla ununue chakula, walimu wanaenda shule kufunza watoto wa wengine, wao wako nyumbani, hawana fees. In this city of Nairobi. Waliniambia kwanza hawa JSS unajua ni ma-Gen Z. Waliniambia hata hauwezi ishi na bibi yako Nairobi. Bibi unamwacha ushago kwa sababu hiyo 18K, hiyo pesa ni kidogo sana, hawezi kusurvive nayo. Mumeniambia JSS wanataka autonomy yao because wanasema it doesn't make sense. It doesn't make sense. You are a graduate, unawekwa kwa center pale ati mdosi wako ni mwalimu wa P1. Unaona? So all those conversations mimi nazipeleka bunge, and I will play for you a clip here ya last week. Huyu waziri anaitwa.